Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Serikali ya Rwanda yasema kwamba imefanya makubaliano ya kuwapokea wahamiaji waliofukuzwa kutoka nchini Marekani. Tuanzie nchini Rwanda ambapo msemaji wa serikali amesema kwamba nchi hiyo itawapa hifadhi wahamiaji waliofurushwa kutoka nchini Marekani. Kwa mujibu wa msemaji huyo Yolande Makolo, wahamiaji 250 huenda wakaingia nchini Rwanda chini ya makubaliano hayo. Wale walioidhinishwa na maafisa wa serikali ya Rwanda watapewa mafunzo ya kikazi na watapokea huduma za afya. Pia watapewa makazi watakapoingia nchini humo. Serikali ya Marekani haijazungumzia makubaliano hayo mpaka sasa. Makubaliano hayo yanadhaniwa kuwa sawia na yale yaliyokuwa kati ya serikali ya Uingereza na serikali ya Rwanda. Mkataba huo utasababisha kutumwa nchini Rwanda kwa wale wanaotafuta hifadhi. Iwapo utafanikiwa, basi watapewa hadhi ya wakimbizi na kuruhusiwa kuingia nchini Rwanda. Ila makubaliano hayo yaliyoondolewa baada ya kuchaguliwa kwa serikali mpya, huku waziri mkuu wa Uingereza wa sasa Keir Starmer akieleza kama yenye hila. Israel pia imekuwa na mpango na Rwanda. Mpango huo haukuwa wa lazima, lakini mpango na Uingereza ulikuwa wa lazima. Israel haijakuwa na makubaliano rasmi na Rwanda, lakini takriban watu 4,000 wanaotafuta hifadhi kutoka Eritrea na Sudan walioko nchini Israel wametumwa nchini Rwanda na Uganda kati ya mwaka 2013 na 2018 kabla ya mpango huo wa siri kufutiliwa mbali. Sasa ili kufahamu zaidi niungane naye mchambuzi wa masuala ya kimataifa Godwin Gondwe, yupo studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Gonde, karibu sana. Unachukuliaje tangazo hili na mkataba huu wa wahamiaji kati ya Marekani na Rwanda?
Nadhani Rwanda anacheza karata yake ya kidiplomasia, kwanza akijaribu kujenga uhusiano wake na Marekani, hasa katika kipindi hiki ambacho Marekani inajaribu kuzitaja baadhi ya nchi za Kiafrika kama nchi ambazo inakusudia kumaliza mahusiano nazo au kuziwekea vikwazo. Lakini vile vile kwa upande wa Marekani yenyewe
Mwako ni kwa nini Marekani imeichagua Rwanda kuweza kuwachukua wahamiaji hawa?
Marekani imekuwa ikichagua nchi za Kiafrika na nyingine za Amerika ya Kusini, lakini Rwanda kwa sababu ilishaonyesha utayari hapo kabla kwa nchi ya Uingereza kusaini mkataba kwa ajili ya kupokea wakimbizi au waomba hifadhi, lakini pia imekuwa ikifanya na mataifa mengine kama Israel na mengineyo. Kwake imekuwa ni nchi ya mfano au ya kuichagua kwa sababu kile ambacho kinaonekana kinavutia Rwanda zaidi ni donge nono ambalo linaahidiwa kupewa kama njia mojawapo ya mabadilishano kati ya hawa wahamiaji na Rwanda kupokea kiasi cha fedha ambacho kitatumia kuwahudumia wahamiaji hao.
Rwanda ishatoa taarifa rasmi kuhusu makubaliano hayo, lakini mpaka sasa kwa nini Marekani bado haijazungumzia swala hili wazi?
Kwa Marekani kwa sababu ni nchi ambayo ina sheria kali, ina mifumo inayofanya kazi, ina mgawanyo wa madaraka, kuliweka wazi manake kunatoa fursa kwa mahakama au wanaharakati kupinga au kukosoa au kuandamana, kuweza kuishinikiza serikali yao aidha kugairi au kuachana kabisa na jambo hilo. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Rwanda tayari serikali imeonyesha utayari wa kufanya hivyo, na kwa upande wa Marekani linaenda kimya kimya kwa sababu tayari washapeleka katika baadhi ya nchi na wanapata upinzani. Kwa hiyo bora serikali lifanye katika maana ya kimya, lakini mwisho wa siku waweze kulifanikisha.
Gonde, mkataba huu wa Marekani ni tofauti kiasi gani na ule wa awali kati ya Rwanda na Uingereza?
Ule wa Rwanda na Uingereza wenyewe ulikusudia kuwahamisha waomba hifadhi ambao tayari walikuwa wamefika Uingereza na walikuwa wanaomba hadhi ya ukimbizi. Lakini hawa ambao Marekani inakusudia kuwarudisha au kuwapeleka Rwanda ni wahalifu au watu ambao tayari wameshatumikia vifungo vyao, lakini Marekani isingependa waendelee kuwepo katika nchi hiyo. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya aina ya watu ambao wanatolewa kutoka Marekani kupelekwa katika nchi ya Rwanda ukilinganisha wale wa Uingereza na hawa ambao Marekani inakusudia kuwapeleka.
Awali mpango kati wa Uingereza na Rwanda uliweza kupingwa hadi mahakamani na ukaweza kupigwa chini. Sasa mpango huu utapokewa vipi na je, kuna uwezekano kama huo wa kwenda kuzuiliwa mahakamani?
Uwezekano upo, na ndio maana Marekani amechagua njia ya kufanya kimya kimya.
Kwa upande wa Uingereza, mabadiliko ya serikali yalipelekea moja kwa moja mabadiliko ya sera na vipaumbele vya nini serikali ambayo ipo sasa hivi ilikuwa inahitaji, na hiyo ya mabadilishano ya wakimbizi au waomba hifadhi haikuwa ni kipaumbele cha serikali hiyo. Lakini kwa serikali ya Rais Donald Trump ambayo bado ina muda mrefu madarakani, kwa namna moja au nyingine wanaweza wakatumia nguvu au shinikizo na wakafanikiwa, kwa sababu tayari wameweza kufanikiwa kupeleka baadhi ya watu katika nchi ya Eswatini, nchi ya Sudani Kusini na wengine katika nchi ya El Salvador. Kwa hiyo naliona kwamba linaweza likafanikiwa kwa kiwango fulani.
Shukran sana Godwin Gondwe, mchambuzi tukisema naye kutoka studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Na mahojiano hayo na Godwin Gondwe ndiyo yanayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.